JUMA LOKOLE ameweza kufunguka kwenye kipindi cha ICU na kusema kwamba ile ndoa ya Diamond pamoja na Zuhura aka Zuchu, mimi nasema kwa upande wangu haipo kabisa, lakini ni watu tu vile wanapenda kukuza vitu, ila uhalisia wa mambo ile ndoa haipo kabisa. Ila Watanzania mnachotaka kukijua, mimi nafikiri ipo siku baada ya hili sakata kubwa la kampeni kuisha, basi nitakujia kusema jambo. Kuna kitu ambacho Tanzania nyie hamkijui. Kwa nini? Nataka niulize swali. Ni kwa nini Mama Khadija Kopa kwa upande wake anasema ndoa ya Zuhura na Zuchu haifahamu, na kwa nini upande wa Mama Dangote ambao ni wa Diamond Platnumz wanasema kwamba ndoa ilikuwepo na hawa watu wawili waliweza kupeana talaka, na kuna baadhi ya watu wengine wanasema kwamba ndoa haikuvunjika, ipo. Ila uhalisia wa mambo, ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ndoa hii haipo hata kidogo, ila kuna kitu ambacho kinachoendelea. Binafsi sitaki kufunguka, ila baada ya kampeni hizi zote kuisha, nasema nitaweza kusema ukweli, kwa sababu mimi kwa upande wangu namfahamu Diamond Platnumz na Zuhura namfahamu vizuri sana, hivyo kuhusiana na swala zima hili la ndoa halipo kabisa. Lakini tukirudi katika upande wa Mashamsham, JUMA LOKOLE huyu huyu aliweza kufunguka na kusema kwamba ndoa ya Diamond na Zuchu ipo na wameweza kufunga ndoa. Sasa huyu mtu amekuwa mtu ambaye haeleweki. Wengi mashabiki waliweza kufunguka na kusema kwamba Diamond Platnumz, JUMA LOKOLE akiwa katika upande wa Mashamsham inamlazimu aweze kusifia mabosi wake ili kuweza kulinda kibarua chake, na akiwa kwenye upande wa ICU lazima aweze kuweka ule ukweli na uhalisia wa mambo. Kwa hiyo ni wewe mtu ambaye unamfuatilia JUMA LOKOLE kuweza kutambua ukweli na uongo uliopo kati yao. Ila mnachotakiwa kufahamu ni kwamba JUMA LOKOLE kile kitu ambacho alichoweza kukiongea ICU ni kitu cha uhakika na ukweli kabisa. Kwa hiyo mnatakiwa muishi humo. Kule Mashamsham ni kwamba anawapooza ili aweze kulinda kibarua chake. Ukweli uliopo ni Diamond na Zuchu, hawa watu hawakuweza kuingia kabisa kwenye swala zima la ndoa, na hilo swala la talaka halipo kabisa, na hawakuwahi kufunga ndoa. Na hata huyo mufti ambaye aliyeweza kufunguka na kusema kwamba hawa wawili wameweza kufunga ndoa, hilo swala halipo, ila hawa watu wanatumika ili waweze kuzima kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi. Ni kitu gani? Mimi sijui, ila nafikiri tayari umeshaweza kujiongeza wewe binafsi ni kitu gani ambacho ninachokizungumzia hapa. E bwana, mimi ni kusii tu, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia hili chaneli letu la BIZOZA Media, basi ni kusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Issue kubwa kwa sasa ya JUMA LOKOLE, wacha tuendelee kumsikilizia kwa sababu yeye ni mwanafamilia wa WCB. Nafikiri atakuja kutujuza vitu vingi sana kuhusiana na hili sakata kubwa ambalo lililotuacha njia panda sisi sote wafuatiliaji wa Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuhura. Je, ni kweli hawa watu waliweza kufunga ndoa na kuachana, ama hawa watu hawajawahi kufunga ndoa maisha yao yote, ila ni kuna ile tu trick ambayo inayotumika huko mitandaoni? Lakini tuliona bwana mkubwa Diamond Platnumz aliweza kusema sasa hivi mimi ni mume wa mtu, na Zuhura naye aliweza kuandika kwenye bio yake Mrs Nasibu. E bwana, nikusihi tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Mimi sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye.